Sasa ndugu zangu wane wane, ladies and gentlemen, nawakaribisha tena kwenye kipindi chetu pendwa. Sasa leo tutaangalia matukio 10 yaliyomfanya hayati John Pombe Magufuli asisahaulike kamwe. Matukio 10 yaliyomfanya hayati John Pombe Magufuli asisahaulike kamwe. Sasa sitaki kukuchosha na we usinichoshe sana mimi. Sitaki kukupotezea muda na we usinipotezee sana mimi muda. Twende tuone tukio namba 10. Kura chuma hicho.
Wewe madafu shilingi ngapi hayo? Eh? Sogea basi hapo rafiki yangu. Haya, madafu yako mangapi? Eh? Yako 40. Kila dafu ya ngapi? 1000. Wewe hapo 40,000. Nikinunua na mimi unaniruhusu? Basi mimi ngoja nichukue basi bwana. Marhaba, mjambo. Basi na mimi nachukua haya madafu yote, alafu tiana hapa hapa. 40,000 hii hapa. Sawa bana. Haya, kata sasa tuanze kuyagawia hapa. Haya. Na mimi nikatie basi rafiki yangu. Haya, na mimi hili nalinywa hapa hapa.
Niko kazini rafiki yangu. Amenipa mic mimi.
Jamani, asanteni sana.
Amenipa mic mimi. Ameniomba mic.
Ah, mumwache, mumwache, mumwache. Jamani, asanteni sana.
Haya sasa twende tukalione tukio namba 9. Kura chuma hicho.
Tapata na wachumba hapa. Hey, kaa hapo unywe na kahawa hapo. Wape bana wanaokunywa kahawa na tangawizi. Ni shilingi ngapi kikombe kimoja? Ah, 500. Haya, wewe wape tunywe alafu nitajua. Haya. Niongeze tangawizi bana. Mbona hujazi?
Sasa mheshimiwa, tunaogopa vidole kutaungua.
Ah, wewe hujazi bana, mimi wa kijijini. Alhaji wewe unywe. Wewe nenda ukavisuuze. Nenda ukavisuuze. Eh. Wewe usuuze na mali tena. Ngema. Kamtoa chatu. Unaongera. Mzee, karibu kahawa hapa. Karibu unywe kahawa. Eh, unywe kahawa. Mama si yupo. Hebu mpe mzee kahawa hapo au tangawizi. Haya, mpe tangawizi mzee. Kaa hapo mzee, karibu hapo. Karibu chilio baba, kamtroba chasu. Ngoja nichukue mawili na hapa nichukue mawili. Mawili wewe. Haya, nachukua mawili. Ndio. Haya, mwache ngoja nichukue basi. Haya, na wewe nachukua. Ulemo ama.
Haya tukaangalie tukio namba 8. Kura chuma hicho. Twende tukaangalie tukio namba 7. Kura chuma hicho.
Safi sana Ramadhani. Haya, tutakusikiliza. Nenda kwa waziri wa afya basi rafiki yangu. Mimi unanionea. Bado wazima eh? Wewe safi sana Ramadhani. Haya, tutakusikiliza. Nenda kwa waziri wa afya basi rafiki yangu. Mimi unanionea. Bado wazima eh? Wewe safi sana Ramadhani. Haya, tutakusikiliza.
Nenda kwa waziri wa afya basi rafiki yangu. Mimi unanionea.
Haya, twende sasa tukaangalie tukio namba 6. Kura chuma hicho.
Wote wote, Mheshimiwa Rais akipenda penda watu. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka katika eneo hili, anafanya mazoezi. Makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Rais yuko fiti. Makofi mengi na vigelegele. Sijapata.
Haya, tukaangalie sasa moja kwa moja tukio namba 5. Kura chuma hicho.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Pikipiki ile apata baraka zote na anaendesha. Naomba tumpigie makofi mengi na vigeregere Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anakabidhi pikipiki hii, anaendesha moja ya pikipiki hizi. Hakika ni furaha kubwa. Kwa pamoja naomba makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafungua rasmi jengo hili.
Haya, tukaangalie tukio namba 4. Kura chuma hicho.
Mnataka kupanuliwa sehemu gani? Mahindi nayo matamu mno jamani. Ngoja ni ume. Hili shamba ni la nani? Fanya taratibu basi mama. Likipanuliwa hili shamba si shamba la mtu. Sasa ninyi mnataka mpanuliwe wapi? Mama, hebu eleza unataka kupanuliwa wapi?
Baba, sisi tunataka kupanuliwa huko kwenye hilo shamba huko la Bi Salimu huko.
Haya, moja kwa moja tukaangalie pia tukio namba 3. Kura chuma hicho.
Wewe jumulisha mama, mimi ninunue haya mapapai. Sina mimi nakuunga mkono. Tena wewe mhehe. Tena mke wangu, watu wa Tanga ndio wangu. Haya, kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi? 22. Ehe. Na hizi ndizi hizi 250. Na hizi shilingi 250. Kwa hiyo 2,300, si ndio? Kwa hiyo 23,000, si ndio? Haya, mimi nakununulia mama. Au hutaki kuchukua hela yangu? Basi nakupa 30,000 kabisa. Nauli sina, nenda ukalime. Wangapi hapa tusaidiane kula haya mapapai? Mimi sogeni hapa, mimi nakupa papai. Nauli nenda ukafanye. Sina cha nauli. Jamani, tuje tugawane mapapai hapa. Hebu sogea hapa. Mwache tu achukue papai. Tena nafanya kazi hili hapa. Mwingine njoo hapa na mimi si tuna au hamtaki jamani? Na mama hili hapa.
Haya, tukaangalie tukio namba 2. Kura chuma hicho.
Haya, sasa tumeshaangalia tukio namba 10 mpaka tukio namba 2. Sasa twende moja kwa moja tuangalie tukio namba 1. Kura chuma hicho. Haya, huo ndio mwisho wa matukio 10 bora ambayo yalimfanya John Pombe Magufuli, hayati John Pombe Magufuli kutosahaulika kwenye macho ya Watanzania wengi. Sasa usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Asanteni sana ndugu wachajamaji.